Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo naweza kusema kwamba ni kama vile Watanzania japokuwa tuko nyuma kidogo kwenye swala zima la kimziki kimataifa, lakini wa Nigeria ambao tulikuwa tuna uhakika kwamba wao wako mbele yetu sana na wamekuwa wakifanya vizuri kimataifa, ni kwamba sasa hivi bwana wameangukia pua na kufanya kama vile wako kidogo wamerudi kwenye level fulani hivi za wasanii wetu hapa hapa wakina Diamond na Konde Boy. Hii bwana imetokea baada ya kuonekana kwamba huko Nigeria ni kwamba hawajachukua tunzo hata moja katika nominations za Grammy kwa mwaka huu hapa 2023 2024, kitu ambacho ni cha kushangaza. Yani kiukweli lazima tushangae kwa sababu ukiangalia kama nilivyosema katika video zilizopita kwamba Davido alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ameachia Unavailable, moja kati ya track kali nadhani kwa mwaka 2023 kama unakumbuka, basi Unavailable ilikuwa ni moja kati ya track kali sana katika album ya Davido ambayo ilikuwa ni album bora pia vile vile kwa mwaka huo, ambayo inakwenda kwa jina la Timeless. Nadhani unafahamu Timeless album ya Davido ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Umeona bwana. Lakini ukiachana hayo yote, kitu kingine ambacho tumekuja kushuhudia ni kwamba Burna Boy ulikuwa ni mwaka wake bora zaidi. Yaani katika miaka minne ya mfululizo ya Burna Boy ya kufanya vizuri, basi mwaka 2023 pia ilikuwa ni mwaka mzuri sana kwa Burna Boy. Alifanya mengi makubwa mno. Yaani wa Nigeria wali make moves kwa mwaka 2023. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kwamba katika tunzo hizi za Grammy jamaa watabeba kama zote. Lakini mambo yamekuwa tofauti na watu wengi sana wameonekana kulalamika kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana? Watu bwana wamelalamika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, kuna page hapa amekuja kuandika kwamba wa Nigeria bwana washambulia tunzo za Grammy baada ya Davido na Burna Boy kukosa. Sasa hapa wameelezea vizuri tu kwamba bwana, mashabiki wa muziki kutoka nchini Nigeria wameshambulia tuzo za Grammy zilizotolewa usiku wa kuamkia juzi, wa kuamkia jana, sorry, siku ambayo huko nchini Marekani katika mji wa Lagos, California. Kwa sababu bwana, sababu ya mashabiki hao kushambulia tunzo hizo ni kwamba wasanii wao Davido na Burna Boy kuambulia patupu licha ya wote kupata nominations zaidi ya mbili. Umeona? Na msanii kutoka Afrika Kusini Tyla kushinda tunzo hizo. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Wa Nigeria wamekuwa very fumed. Nikisema wamekuwa fumed, wana wamekasirika mpaka wanatoka moshi kutokana na hiyo issue ya kwamba wasanii wao wamekuwa nominated katika category nyingi lakini hawajapata hata moja, kitu ambacho kimeonekana kama vile ni fedhea kwao. Ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti wakiwa wanasema kwamba wa Nigeria hawaamini macho yao walichokipata kilichotokea huko Grammy, wameambulia patupu. Davido na Burna Boy wameambulia patupu kwenye tunzo ya za 66 za Grammy, wamepoteza kwenye kategori zote walizochaguliwa kuwania. Kwenye kategori ya Global Music Album imeshinda This Moment ya Mon Shakiti, akiipiku I Told Them ya Burna Boy, huku Tyla kuondoka kutoka South Africa akiwa ameshinda kwenye kipengele cha Best African Music Performance, kipengele kikubwa zaidi ambacho watu wengi sana walikuwa wanakitolea macho. Lakini pia vile vile kwenye kategori ya Global Music Performance imeenda kwa ngoma iitwayo Pashto, ikizipiku ngoma kama vile Feel ya Davido pamoja na Alone ya Burna Boy na nyinginezo. Burna Boy amepoteza pia kwenye kategori ya Melodic Rap Performance, iliyoshinda ngoma ya Lil Durk na J. Cole. Umeona bwana, ngoma inakwenda kwa jina la All My Life. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba wa Nigeria wamechukia na wamemind kupitiliza. Huwezi amini, wameamua kufanya kampeni ya kuiripoti peji ya Grammy. Unaambiwa kwamba wa Nigeria wameungana kuripoti akaunti ya Grammy ya Instagram baada ya wasanii wote kutoka Nigeria, Burna Boy na Davido, kukosa tuzo hizo. Unaambiwa kwamba na jinsi hawa jamaa walivyokuwa wengi bwana, ili swala watalifanikisha. Umeona bwana, na sasa hivi kuna mpaka wameamua wafanye kama kampeni, ni kwamba wa Nigeria huko vijana wa Nigeria wamechukia kweli kweli na wanaripoti page mpaka ifungwe. Umeona bwana, hayo ni maandamano ya mitandaoni. Kuna mtu hapa anasema bwana, mashabiki wa Nigeria bado hawaamini matokeo ya tunzo za Grammy usiku wa kuamkia jana, ambapo wasanii wao wametoka kapa bila kupata tunzo yoyote. Hivyo basi mashabiki hao wameamua kuchukua hatua ya kuripoti akaunti ya Instagram ya Grammy kwa sababu wasanii wao walikuwa watarajia kushinda tunzo kama vile Burna Boy na Davido na kadhalika, na kukosa tunzo hizo wakidai kwamba wameonewa. Davido amekosa vipengele vitatu alivyokuwa akiwania, huku Burna Boy amekosa vipengele vinne alivyokuwa akiwania katika tunzo hizo.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.